Obinna Junior. Oh my God.
We. Breaking news. Sijui niziite breaking, niziite good news ama niziite cause yeah. Guys, umesikia kitu Senje mdaku wa Gulf amesema.
We wadaku, mimi sina lawyer, sina lawyer na sina lawyer kabisa. Who does that? Hey, yeah. Wadaku, si nyinyi hamsikii aje? Oga the top, Oga the topper, Oga the topica ameshapeana mimba nje. Damn it. Unajua huyu dem nimemuona. Ati Oga Obinna alimwambia aje, ukinizalia mtoto kijana nitakupatia 3.6 million. Waya! Rada. Rada mtu wangu. Yeah. Yenye udakidaki usembe. Sasa sio msichana akaenda scanning. Mtoto ni kijana. Rada. Uko sure huyo mtoto ni Oga aligongewa akaenda kugongea, akaenda kuongeza tu fertilizer, ama ni Oga aligonga? Oga. Oga the top. We, sina ubaya na sina lawyer, niko Jordan. Eh? Niko Jordan. Nikujie na polisi na sina lawyer. Who does that? Tell him. Rada. Congratulations.
Wale mnapenda sana kufuatilia Senje mdaku wa Gulf, mmesikia. Huyu mwanamke sijui anatuanga wapi hizi manini machai, na ni zile za ndani ndani, zile risk. Eh? Hata kama anasemanga lawyer, bado ana risk. Cause we guys, wacha niwarudishe nyuma kidogo. Last year. Kama umekuwa true fan wa Obinna ama kama umekuwa fan wa Obinna, kuna this lady alikuwa akicreate content za yani akitajataja tu Obinna that time. So angeenda umpate ako kwa maji kwa iko na matope huko anaimbia huko akilia akisema vile Obinna is my crush, oh, Obinna I'm looking for you, sijui nini nini, nichukue. Obinna akakaa hivi akaona hapana, this lady amesuffer sana, wacha nimchukue nijue WhatsApp. So Obinna went ahead akachukua that lady kwanza alichukua videos zake akazirepost, and then after there wakapanga meeting na akakuja kwa Obinna TV Studios. Hapo ndo tulimuonea. Na after that Obinna akaorganize aende afanyiwe, atengenezwe, akabaiwa kanguo pale, akang'ara, akapelekwa manicure, pedicure, kila kitu, akakuwa msafi. We, from there lady hiyo time alisemanga kuna watu watano, and I remember she's in her 20s. Mi sitaki kusema kuzaa ni vibaya, but hivyo ninataka ndio mwelewe. Nikisema hivyo ninataka mwelewe haraka haraka ndio tuende mbio. We, so wakapanga, wakaenda lunch date, wakapatana and all that. So sisi kutoka hapo hatujui what happened. Sasa ndio tunasikia Senje amerudi na news that the lady is pregnant. Na hii pregnancy ni ya Obinna. Pause. Najua unataka kunitusi, but before unitusi pia mimi najitetea. So sijui kama hii Obinna ataman, yani kama atavumilianga hii vitu za online, but yenyewe nikashazoea. Cause hata mtu mwingine ajitokeze huko anataka kusaidiwa, tuseme hii ball anaekelewa sio yake. Cause for me sijasikia anything, cause Obinna hajasema anything, the lady hajasema anything, but watu wanasema Senje amesema that the lady alipromisiwa 3.6 M akimzalia kaboy pesa inaingia. So vile wamesikia the lady ako pregnant na Obinna alikuwa ashasema that anatafuta mtu ambaye atampea a baby boy, watu wakaanza kusema Happiness Ako na ball na ni ya Obinna. We sasa nashindwa kama hiyo yote ni uongo. Obinna ataisaidia mtu mwingine kwa atakuwa anakaa hivi anaona nikisaidia huyu akuje maybe apatane na mtu wake apate ball, ataambiwa ataekelewa ni yeye. The Obinna ame go through a lot. Vile tu news za Dem wa Facebook zilibreakiwa that she's pregnant, kila mtu all over alikuwa anasema, "Oh, that is Obinna, ni yeye." So mambo iko hivyo, mambo ni mbaya, saa hii ni mbaya. Yeah, saa hii ni mbaya. So guys, hizo vitu mi siwezi kubaliana nazo cause mi najua vile mtandao ziko. Sijui the lady ni clout anapiga ama ni nini anaeleza. By the way, nimeona watu kwa online wamemwattack sana, wengine wanasema that, oh, wewe msichana hufai kuwa unazaa zako already uko na watoto watano, au watoto wengine na hata atawashughulikia kwa ulisema you are the mother, you are the father. So ukishajifungua wale watoto watasaidiwa na nani? So anamwambia angekuwa ange relax kwanza, then later afikirie mambo ya like kuzaa tena. So mambo ni mingi guys, tunasema watoto ni baraka, lakini sometimes kidogo kidogo tusifuatanishe, upate uko nao pale na una kitu ya kumpatia. Anyways, we wacha niache kuingilia maisha ya watu, maybe yeye ako na njia ama namna za venye ata survive. So tushike hii ya Obinna. Obinna mwenyewe hajasema anything, amenyamaza. Cause after Obinna ame mention that, hebu niambie kama hii kitu ina make sense ama hii kitu kama hizi vitu zote kuna venye zimepangwa. After Obinna amesema that mwenye ako na mtoto wangu ajitokeze, that's when the lady alienda akasema, aka create a video and akasema that we Oga Obinna Junior amenifanya, yani amenifanya amenisoften, yani nimelainika kabisa. From that ndio watu sasa wakaanza. So sijui kitu inakaaje. Wengi wanasema oh, hii ni mpango, hii ni mchezo ya town, yeye na Obinna wanajuana, ni kitu wamepanga, ha? Ni clout. So hiyo ndo wanasema, but wengine wako serious like Senje. Mimi hizi maudaku zake sijui anatoanga wapi by the way. Hizo machai zake mimi sijui anatoanga wapi, but hebu tutulieni, cause mimi kuna kitu moja alishaisema, unajua kuna ule mtu tu una feeling umemchukia, but kuna kitu anaweza kuambia tu na uanze kuongeza 1 plus 1, 2 plus 2, cause mi sitetei na side na Senje, but cause siko sure kuhusu hizo mastori zenye ameleta, but so hata hii mambo ya ball ya Dem wa Facebook huko nyuma Senje alikujanga na hizo rumors na watu wakachoka nazo na wakasema hii ni uongo, hii ni nini, but later on ikuja kusemekana tukapata kumbe Dem wa Facebook ako na ball. So hebu tungojeni. Yes, unaweza pata yes, mambo ya Senje ni kweli, but upate ball si ya Obinna. Kwani huo Obinna kila wakati? Anyways, yeye alisema nataka mtoto kijana, maybe sijui vile walielewana, sijui ilifikaje pale. Kama ni kweli, it's okay, tutakubali mtoto. Uzuri the dad ni mtu responsible, ni mtu anapenda damu yake, he will take care mtoto wake. But sasa hapo sasa tutabaki na maswali. To hope tu hiyo ball, yes, the lady akuwa na ball, but si ya Obinna. Zikipatikana ni yake jamani, vile watu wanamungoja na matusi, atapenda, atapenda. Na Obinna mwenyewe hataki kuongea, so we don't know what is happening. And tukipata hiyo kitu ni ya uongo, at some point Obinna pia anaweza kasirika na upate hata mtu akikuja atoke huko na shida zake hawezi saidika. Kwa atakuwa anaona hawa watu nawasaidia and then at the end hakuna mtu anarudi na positive maybe message or what, wanakuja tu kuniharibia, wanakuja kunichomea, kunianika, like Unajua mtu akikufanyia vizuri, zile vitu tunapaswa kuwa tukisikia, zile ma feedbacks inapaswa kukuwa positive, za kuappreciate tu. Eh, fulani thank you, fulani naendelea fiti, ulinifanyia, but Obinna akishasaidia mtu, the feedback that we get from these people, yani ni vitu zenye zinashangaza, zinaumiza, zinaaibisha. So hivyo ndo mambo iko. Me guys, sijui, what do you think? Do you trust what Senje just dropped? Ama what Senje alinini pale, alianika pale? Wacha nijue kwa comment section. Na pia wewe maybe unaweza kuwa wewe ni rafiki yao dem, hebu tuambie mapema tukuwe prepared, tujue kama tunangoja Obinna Junior or ni nini tu story za jaba. So watu wangu, subscribe, like, comment and share, na tupatane kwa the next video. Wewe unani watch na bado huja subscribe, hebu subscribe. This is new here bwana, na tumeanza kuvutana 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 mpaka kutoka last year. Do that. Bye bye, nawapenda.